Moja, mbili, tatu.
Kwa majina mimi naitwa Teresia Shule Soko. Kwa jina ambalo amenizoea hadi watoto wake ni Mama Marieta, ambaye ni jirani yake, ambaye nilikuwa kama mtoto wake, mtu wake wa karibu. Akiwa na kitu chochote lazima atanipigia simu kuniita na kuniambia kwamba nataka hiki na hiki, hiki na hiki, na mimi nikaweza kumfanyia. Yeye kama yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda, ni mtu ambaye anapenda imani ndani ya moyo wake. Hapendi mauzi, hapendi mtu akimuuzi, amemuuzi, atasimama kwenye msimamo wake kwa jinsi alivyomuuzi. Alikuwa anapenda sana majirani zake, marafiki zake, alikuwa anawapenda. Mama huyu ukija ukimwalika sherehe, hatokwenda, hana uwezo wa kwenda. Atatoa zawadi, ataenda akanunue kama ni kitenge, kanga au atatoa hela kwa ujumla. Lakini yeye hakushiriki. Halafu mama huyu ni wa upendo sana. Kambebesha mzigo Jafet. Jafet leo anasomesha watoto waliotoka kwenye mikono ya mama yake, wa majirani waliokuwepo hapa ambao wamehama. Anawasomesha Jafet. Huo ni mzigo uliotoka kwa mama. Kwa majina alikuwa analipenda sana jina lake, anasema ni jina la kizungu, Maureen Makau. Huyu mama kwa kweli alikuwa na msimamo ambao anausimamia. Akisema hapana, hapana. Akisema ndio, ndio. Kama hataki umekifosi mwenyewe, hata kukusemesha hawezi kukusemesha, ananuna. Na alikuwa anasema katika maisha yake anawapenda sana ndugu zake, anawapenda sana watoto wake. Akawa kila wakati anasali na kuomba. Ukimkuta amekaa na Biblia, hata watu kuwaita kuwashirikisha. Mimi unayeniona hapa nimepewa mstari na mama huyu wa kumwombea Jafet Makau, vitu vyake vibarikiwe, vifanyike. Makau alikuwa na ndoto ya kujenga shule hapa, lakini hakufanikiwa kujenga hapa. Kwa maono ya mama yake alitafuta kiwanja, ndio hiyo shule inayoitwa huko Mkundi inaitwa Maureen. Ni maono ya Makau ili amwenzi mama yake, na kweli amemwenzi. Tunamshukuru amemwenzi. Mama alikuwa anapenda sana nyimbo, hata za densi alikuwa anapenda, za dini alikuwa anapenda. Lakini mimi hapa kuna nyimbo alikuwa anazipenda kutoka moyoni mwake, kwa kweli nimezisahau, naomba unisamehe. Alikuwa anapenda sana nyimbo tena za dini ziliimbwa na mzee mmoja, walikuwa kwenye kanisa moja na alikuwa mwanakwaya mwenzake. Huyo mzee anaitwa Mzee Mwaruko, na yeye alishaenda mbele ya haki. Yeye kama yeye Mama Makau, kwa upendo wake na furaha yake na amani yake aliyokuwa ndani ya moyo wake, haangalii hichi kitu kwamba eti nimeletewa ni lazima nisimpe mtu. Mama Makau hicho alikuwa hajui jamani, nawaambia. Hata kimeletwa leo kakileta yule mwanae, atakigawa chote afu abaki hivi hivi alivyo. Anasema hivi lazima ule na watu bwana. Mimi nilikuwa mke wa mchungaji. Na mimi nilijua kwamba ni mke wa mchungaji baada ya hayo maswala. Sasa mama juzi, hapana, mimi nilikuwa mke wa mchungaji, lazima nitoe. Kutoa ni muhimu mwanangu, usiache kutoa. Mama Makau hana hata hela kwenye mfuko wake, lakini anayo, anaenda kanisani, bora akaitoe sadaka yote. Alafu anakwambia kwa nini nikija kwako Mama Marieta utaninyima? Naambia sikunyimi mama yangu. Anapeleka sadaka. Ni mtu mmoja wapo alikuwa anapenda sadaka kanisani, zaka. Unaona, ni mtu wa kujitolea, alikuwa anajitolea kwa hali na mali. Anaweza akachukia hapa sasa hivi, lakini sijui kitu gani kinamrudisha, utamwona amefurahi. Mnisamehe na nyinyi mmekasirika. Ambia hapana, kwani mama ulikasirika? Ni sisi mbona hatujajua kama umekasirika? Anasema nilichukia moja mbili tatu, lakini mnisamehe na mimi binadamu. Tumwambia mama tumeshakusamehe. Ni mtu alikuwa wa kujirudi, ni mtu alikuwa wa kujishusha, ni mtu ambaye Mama Makau kitu unakiona hapa unamwambia mama, hichi kitu hapana, wewe umeshakuwa mtu mzima, acha. Alikuwa anapenda vikundi ili akae kwenye jamii. Unaona, unamwambia mama, haya mambo ya kwenda kwenye vikundi acha. Eti tena anakuuliza vizuri eti unamwambia eh. Na kweli ataacha. Anaacha. Alikuwa ni mtu wa kujishusha, anamsikiliza mkubwa na mdogo. Mama Makau alikuwa anaweza akatoka hapa Hao ndugu zake ninaokuambia wapo mbali na hapa, wako huko sehemu za viwandani viwandani. Anakuja pale kwangu ananiaga, Mama Marieta, pale kwangu mimi sipo, naondoka. Siku 3 nitakaa kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zangu. Namwambia sawa. Ameugua hapa, nakueleza tu hichi kwa kifupi. Ameugua tu hapa. Akasema jamani, mwenzenu naumwa hivi ndio naondoka hivi. Kaambia hapana mama, utapona, kuwa na imani. Kuwa na imani kama ile imani uliyokuwa nayo tangu huko zamani, imani ya kimungu, amani ya upendo. Akasema asante mama, jipe matumaini. Amina. Mama Makao huyu ni mwingi sana wa huruma. Ukija atakusikiliza, atakufariji, atazungumza, hata kama ulikuwa umeuziwa huko atakufariji. Mimi mzee wangu ambaye ni mume wangu bado yuko hai, yupo hapa. Lakini alikuwa anatoka hapa, anakuja anaongea na ule mzee, atakaa anakwambia leo mimi sina hata shida na wewe, nataka niongee na mzee wako. Atakaa, ataongea na mzee, wataulizana mambo ya kazi, atamaliza, ataondoka. Lakini ni kwa nini? Ni upendo aliokuwa nao. Sifu Yesu Kristo. Mimi ni Mkristo wa Roma. Sawa? Mnaniomba nimsalie, nisali. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, astarehe kwa amani. Amina. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mama Makao alitamka hili neno akasema hivi, nitaondoka lakini naomba niwaachie wanangu baraka zangu zote ziende kwao. Kila watakachokishika, kila watakachokifanya kiwe na baraka kutoka kwangu na mume wangu Fares Makao.